Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Karima Story.
Dada wa stori zake mjini town.
Karima Story, Karima Story bwana ameweza kukerwa sana na kitendo cha Diamond kuonekana yuko pale kwa Zari the Boss Lady alafu ana enjoy maisha.
Anafurahia kabisa, hana wasiwasi. Watu hata muwe na wivu mtafanyeje sasa? Ndio hivyo. Wenyewe wanapendana, wanalea watoto wao vizuri, waweze kukua katika afya njema. Unajua sasa hivi nahisi hata kina Tiffah wanaona kabisa ni baba tunaye, kwa sababu check time ambayo anaichukua Diamond sasa kukutana na watoto wake imekuwa ni distance inakuwa ni fupi sana, tofauti na zamani miezi 10, miezi 19, 30, 50.
Yeah. Mara nyingi nyingi sana. Mtoto ambaye haonani na babake mara kwa mara ni NJ.
Unaona NJ sasa hivi ndo kumuona babake inakuwa ni changamoto, lakini Tiffah tunaongelea mwezi ule uliopita Diamond alikuwa South Africa, baadaye wakaja tena wenyewe hivi alipotoka
Huenda pia hata mtoto wa Hamisa Diamond aga kila siku anaonana naye. Kwa sababu Hamisa mwenyewe anasemaga kwamba babake aga anamwagiza mtoto wake mara nyingi tu aende kwake.
aenda kumuona kwa maana yake
Kwa hiyo mtu ambaye haonani na babake ni NJ.
yule Mkenya inakuwa ni fenye na yenyewe itafikia tu watu watakuwa wanaenda kumuona mtoto wake, kwa sababu yule haifichiki kile kitu, lazima mimi niseme kwamba NJ anapendwa sana Diamond. NJ anapendwa sana Diamond.
Kweli.
Sema tu labda tu ni ile tu time nini vitu kama vile, alafu na kwa mambo mengi. Unajua jamaa ana mambo mengi, ndio maana sometimes unaweza kumtoka anahisi kama vile hapa jamaa anafanya makusudi, lakini ana vitu vingi sana. South Africa kule kwenda sio kama ameenda labda kula bata, ameenda kikazi. Ametoka USA alikuwa kikazi, ametoka yani ni mtu ambaye hatulii. Unajua bado tena hapo huku mbele, hapo mbele kutakuwa na shows, atakuwa anazunguka sehemu tofauti tofauti, ana vitu vingi vya kufanya.
Yuko busy.
Bado albamu yake ikitoka lazima aifanye akailaunch sehemu, kwa sababu kwa mfano ile albamu yake Boy from Tandale alienda kufanyia launching Kenya. Kwa sababu tujue ataifanyia wapi, anaweza kafanyia hapa hapa Bongo au sehemu nyingine au nje ya Afrika. Unaona, kwa hiyo Diamond yuko vizuri kwa watoto wake sasa hivi.
Sasa Karima Story bwana ameona wivu. Diamond kwa ameenda pale akaandika kwamba huyu mama jamani haoni aibu. Juzi tukatoka kumchamba kwenye redio anamlilia. Kaka anajilia kimya kimya, anafichwa kama side chick.
Kwa hiyo kichwa ni Zari the Boss Lady.
Yaani kwamba nanili Zari the Boss Lady anatoka na Diamond kimya kimya.
Kimya kimya. Juzi tu katoka kuchamba kwenye redio alikuwa anamlilia ambao ni Sallam SK kwamba aliposema kwamba Zari aliwahi kuonekana analia kipindi na Je Utani wanashoot video Je utanipendaga siku nikiishiwa nimefulia utanipenda.
Da.
Kwa hiyo Karima Story akamwambia juzi tu umetoka kuchambwa na ulikuwa unamlilia, leo hii upo naye.
Uko naye? Huoni aibu?
Jamani tayari sana.
Huyu hapa anasema kwamba angelikuwa Simba kwamba angekuwa side chick kama bosi wako wasingejificha.
Side chick
Anasema I feel you darling, mnakuchoma sana.
na timu Zari hao. Okay.
Kwamba angelikuwa side chick kama bosi wako asingefichwa.
Hamisa Mobetto yani. Si ndio boss wa nanili wa Karima Story.
Sasa hapa hii sentence ina maana gani? Kwamba angekuwa side chick kama bosi wako asingefichwa.
Kwa hiyo yani kichwa kuchanganya.
Hii sentence yani ikoje?
Yes, hapo
Tafasiri yake.
Karima Story akasema kwamba huyu Zari asiwe anafichwa kama side chick. Huyu alafu anakuja kumwambia kwamba angekuwa, yani anasema angekuwa kama bosi wako, angekuwa kama bosi wako asingekuwa anafichwa. Ambao ni Hamisa.
Okay. Kwa sasa kwamba Karima Story kiukweli nimegundua huna akili. Sasa kati ya Zari na bosi wako yupi hufichwa? Of course sasa yule ndo nimemuelewa kwamba right, kama pia Hamisa angekuwa side chick kama ambavyo yuko Zari, basi Hamisa naye pia asingekuwa anafichwa kwa sababu Zari ni side chick, mbona afichwi?
Kama Zari. Okay. Mbona afichwi?
Okay. Hapo nimeelewa. Hapo nimeelewa vizuri. Kwa hiyo maana yake hawa timu Zari wanaamini kwamba Zari ni mtu ni mwanamke halali.
Ni sio ni wa Mondi na sio side chick kama wanavyomchukulia Karima Story anavyomchukulia Zari the Boss Lady. Yule sio side chick, ni mwanamke ambaye ni halali kwa Mondi.
Kwa sababu kwamba hapo sasa yani umpa kiwembe. Yani umpa kiwembe haswa.
Mpa kiwembe.
Maana labda anampagawisha.
Sijui anampa kiwewe labda.
Anampa labda kiwewe. Kuna Kiswahili jamani. Umeingia sasa kwamba kwani inakuuma eh? Anasema kwamba watu wanaambiwa wachawi na kuvuliwa mawigi.
Kwamba watu wanaambiwa wachawi na kuvuliwa mawigi na bado wanashona suti na kumuishi mkwe wa taifa. Anasema kwamba sijamtaja mtu jamani, sitaki shobo
Watu wanavuliwa mawigi na kuitwa wachawi.
na kuitwa wachawi, lakini bado anamshonea suti.
Wanamshonea na Diamond, na Diamond anasema kwamba hii suti na Hamisa Mobetto.
Hii suti imeshonewa na Hamisa. Licha ya kuitwa mchawi.
Si mara mama mkwe akamnyang'anya wigi akakimbia, vitu kama vile. Mambo ni moto, mambo ni mazito sana. Insta pa moto.
Watu, yani watu wanatunza kumbukumbu.
Watu wanatembea na matukio yani. Ndio maana sisi Hamisa ameshaamua kujiweka mbali kabisa na familia hii. Kwa kama mwaka jana alimtakia hai mama tunakupenda, si ni nini, happy birthday. Mwaka huu ameamua kuwa tofauti kabisa na kazinda. Yupo kimya, hajafanya chochote kuhusiana,
Sasa kwa hiyo sasa hivi hajamfanyia chochote.
hajaongea chochote, yupo kimya. Kwa ameshabadilika, anajifunza. Unajua wanasema kwamba binadamu tunajifunza kulingana na makosa.
Nakubali.
Tunajifunza kulingana na situation ambayo imeshakutokea, afu baadaye ukasema da, mbona kumbe nilizingua, nilifanya hiki, afu kumbe nikajikuta mimi ndo naaibika. Kwa sasa hivi next time sitofanya kitu kama hiki tena. Labda hadi mwenyewe na yeye ajirudi, arudi kwangu na yeye aonyeshe tupo pamoja, lakini kama mimi mwenyewe tu ndio niwe najipendekeza itakuwa ni ngumu sana.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba kufa basi, achana na Zari, kiboko ya mabogas. Kwa sasa kwamba kwani kuna ubaya gani jamani, Zari akifurahia na mzazi mwenzake. Kwa sasa kwamba acha hizo wewe, hiyo ilikuwa ni kabla. Kwamba hiyo ilikuwa ni kabla. Anasema mind your own business. Zari ni bibi ya Diamond. Kwamba Zari ni bibi ya Diamond, habari ndo hiyo. Wambea mpo. Walifunga harusi kitambo mno.
Walifunga harusi ya kina Mondi.
Huyo ni Mkenya huyo. Anasema Zari ni bibi ya Diamond.
Kwamba hiyo ilikuwa zamani ya kulilia, ya kumlilia Diamond, Zari kulia kumlilia Diamond kwamba anamchiti yupo na Wema Sepetu. Lakini sasa hivi mambo yashaga kwisha.
Kwa sasa kwamba fyu Zari yako na nyumba yake. Unaona kwamba unaona ni nani kafuata mwingine hapo.
Okay, yupo nyumbani kwake afu Diamond ndo akamfuata. Kwa nane mtaka mwenzie Diamond Platnumz kwa haraka haraka, hesabu za haraka haraka.
Ndo ana shida.
Magazi juto bila itumike hapo.
Ndo ana shida. Kwa sasa kwamba bila Diamond atakumbukwa na nani? Na anapenda kuzungumziwa. Pia atapata wapi kwa umri huo na timu yake ya mpira, mwanaume kijana kama mwenye pesa alionayo Diamond. Anasema kwamba kama kwamba amemganda kama ruba yule Mnigeria, amemkodi kwa ajili ya kumfanya akija Diamond anaondolewa.
Hatari sana. Kwa bila Diamond asingepata mwanaume kijana na timu yake ya mpira, maana wale watoto wake ni wengi sana kama timu ya mpira. Wala watu wana matusi.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.